Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo ibada inavyotamatika. Kumbuka kwamba ni hitimisho ya ibada ya kutuliza dhoruba ambayo ilianza Jumamosi iliyopita. Ni mtumishi wa Mungu Prophet Rabieli Akio. Hivi ndivyo ambavyo ametamatisha ibada yetu ya leo, na kumbuka tupo katika mahojiano ya moja kwa moja kuzungumza na watu wa Mungu jinsi walivyotendewa na walivyojipanga kesho kuhudhuria kongamano kubwa pale Sing'isi, ambapo itakuwa ni kongamano rejesha nyota za familia. Niko hapa na baba. Baba, karibu hapa kidogo kwenye kamera tuweze kukuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sauti kidogo, kwa majina unaitwa nani?
Alex
Alex Mushi. Ni mara ya ngapi sasa unakuja katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi?
mara tatu.
Mara tatu. Hebu tuambie, umemuona Mungu kiasi gani leo? Mtumishi wa Mungu ameendesha ibada kubwa kabisa.
Kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia kubwa sana nimeona mkono wa Mungu.
Kwa sauti kidogo. Umeona mkono wa Mungu. Tuliona pia kwamba mtumishi wa Mungu alikutolea unabii kwamba sasa unakwenda kurejeshewa biashara zako ulizokuwa nazo awali. Pengine matarajio yako ni yapi?
Tegemea kupokea
Unaenda kufanya kazi. Asante, tukutane kesho Sing'isi. Naam, hivi ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba ni Jumanne leo ya tarehe 12, siku moja kabla ya kuelekea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mama, tusogea kidogo hapa tuweze kuzungumza. Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie huku, tutazame kamera kidogo, tutazame kamera. Yesu asifiwe.
Nishike maana
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja. Ibada imekamilika hivi. Niko na mama. Yesu apewe sifa.
Amina mtumishi.
Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Elkanai Jackson Akio kutokea Ndatu.
Kutokea Ndatu. Mtumishi wa Mungu amekamilisha ibada ya leo ambayo ilianza Jumamosi iliyopita ya kutuliza dhoruba. Umepokea kwa kiasi gani?
Kweli nimepokea kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Naamini kwamba mimi ni mgonjwa, lakini naamini kwamba nitapona.
Utapona.
Amina.
Kesho ibada inaanza ya kurejesha nyota za familia pale Sing'isi. Umejipanga kuhudhuria?
Nikipata nauli nitahudhuria.
Asante sana, tunakuombea uweze kupata na uweze kufika.
Amen.
Amen. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka mtumishi wa Mungu Prophet Rabieli akiwa ametamatisha hivi ibada ya leo kujiandaa kwa ajili ya kesho. Yesu asifiwe mama. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Ndeshi, natokea Usa.
Endeshi kutokea Usa. Mtumishi wa Mungu amekamilisha ibada ya kutuliza dhoruba ambayo ilianza Jumamosi iliyopita na leo ametamatisha. Umemwona Mungu kwa kiasi gani na umewekewa mkono wa kinabii?
Nimemuona Mungu kwa kweli, maana nimetendewa.
Kwa sauti kidogo.
Nimemwona Mungu maana nimetendewa.
Na kesho pia kongamano linaanza pale Sing'isi mama. Umejipanga kuhudhuria? Hebu alike wakina mama watatu ambao kesho unatamani kuambatana nao kwenda katika kongamano Sing'isi. Asante. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kumbuka kwamba bado tunaendelea na matangazo kutokea hapa ukumbini, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu amekamilisha ibada ya leo. Nakutana hapa na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe dada. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Mbera kutokea Maji ya Chai.
Kutokea Maji ya Chai. Hebu tuambie, mtumishi wa Mungu amekamilisha ibada ya kutuliza dhoruba iliyoanza Jumamosi iliyopita. Umefunguliwa kwa kiwango gani?
Kwa kiwango kikubwa.
Katika eneo lipi hasa?
Maji ya Chai.
Hebu kesho sasa ni kongamano linaanza Sing'isi na ni kongamano ya kurejesha nyota za familia. Umejipanga kuhudhuria?
Ndiyo, nimejipanga.
Hebu wataje marafiki zako watatu ambao unatamani kesho uambatane nao kwenda Sing'isi.
Kwa Angela, Morini
Na Karen. Unataka kuambia nini ujumbe kwao?
Nataka kuambia karibuni Sing'isi mkamwone Mungu.
Asante, ubarikiwe na ufike salama.